Swala la mapato duni, ukosefu wa lishe bora na usalama wa chakula limekuwa tatizo la mara kwa mara miongoni mwa wakazi wengi humu nchini. Ni kwa sababu hii ambapo Wizara ya Kilimo Kaunti ya Nandi imejitokeza kuelimisha wakulima wake kuhusu umuhimu wa ukulima mseto.
Jukumu kubwa ya wakulima ni kuhakikisha kwamba wakifanya ukulima, sio tu wanafanya ukulima ya kujisaidia. Kuna ile nafasi ya kuweza kuangalia ya kwamba wanasaidia familia nzima kwa kuinua afya yao, nutrition ya family. Na hiyo ndio nimesisitiza leo ya kwamba waweze kuangalia ya kwamba wamefanya diversification. So kama county tunahimiza sustainable production ya agriculture, but pia tunataka kusema wana diversify. Ili
Wizara hii ikiwataka wakulima kupanda aina nyingi za mimea ili kukabiliana na changamoto kama vile bei duni sokoni, magonjwa na mabadiliko ya tabia nchi na hata kuboresha mapato zaidi.
Pia katika nchi yetu jambo kuu ni mambo ya food security. Na food security ni kuhakikisha ya kwamba tuko self sustainable ama self sufficient. Self sufficient ni kuhakikisha kwamba ile vitu unatoa kwa shamba, ile vitu unakula mingi inatoka kwa shamba, isikuwe ya kwamba unanunua karibu kila kitu. So kwa wakulima wetu tumeweza kuhimiza hiyo, na tunaweza kuhakikishia kwamba wanapoendelea ku adopt ama kutumia ile teknolojia ya kisasa katika kulisha ng'ombe, kutumia hata ile waste material kutoka kwa kulisha ng'ombe kuweka kama mbolea kwa mashamba yao, ama hata kuproduce energy kama biogas. Hiyo ndio mambo tumeweza kuangalia, wakulima wameanza kuingililia.
Kundi la Chepkaus Dairy lililoko eneo bunge la Aldai ni mojawapo ya kundi ambalo linatumia kilimo mseto ili kupunguza gharama ya bidhaa za shamba.
The feeds for animals are very expensive, and we are trying to see how we can get cheaper feeds for our animals.
Ng'ombe ni kama sabuni ya kila kitu, kwa sababu ng'ombe unapata maziwa ndani na unapata samaki ndani, na pia ng'ombe tena unaweza, wakati umelisha ng'ombe unapata ile moto biogas. So ng'ombe inaweza saidia kwa mambo mingi sana.
Tumepata elimu kutoka maafisa ya serikali kutoka Nandi County Government. Tumefurahi sana kwa sababu wametuelimisha jinsi ya kutengeneza silage formulation. So silage formulation imenisaidia sana, imenipika check kwa sababu ng'ombe wangu wamepata afya mzuri, tena wameongeza maziwa, volume ya maziwa, na tena naweza tengeneza chakula cha silage chenye inaweza kunidumisha mpaka mwaka moja.
Kaunti ya Nandi inasema kuwa itawasaidia wakulima wake kutafuta soko bora ya bidhaa zao. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Nandi.